Leo biidhnillahi tabaraka wa taala taingia katika hukumu miongoni mwa zile al-ahkamu al-khamsa, hukmu ya al-mubahu. Walmubahu lughatan al-mu'linu wal-ma'dhunu fihi au al-mu'lanu, pia abil majhul, al-mu'lanu wal-ma'dhunu fihi. Al-mu'lanu ni kile ambacho kimeruhusiwa na kuidhinishwa, nake kimetangazwa i'lanan kuwa hiki ni halali, hiki hakina shida katika kutumiwa kwake. Hii ni upande wa lugha ya Kiarabu. Kwa kila ambacho kimepewa ruksa ya kukitumia na idhini ya kukitumia na limetoka tangazo la matumizi yake, hicho kinakuwa ni mubah katika lugha ya Kiarabu. Wasilahan ma la yataallaqu bihi amrun wala nahyun lidhatihi kalakli fi ramadhana laila. Asema almubahu ma la yataallaqu bihi amrun, ni ile ambayo, au mubah ni hukumu ambayo la yataallaqu bihi amrun, haifungamani na mubaha hiyo amrun, manake hakuna amri ya kuamrishwa kutekeleza jambo hilo, wala nahayun lidhatihi, wala pia hakuna katazo, haifungamani na katazo ambalo la kataza matumizi ya hiyo mubah. Anaposema lidhatihi, ana makusudio, ataka atufahamishe baadhi ya vitu ambavyo hii mubah yawezekana ikageuka ikawa ni wajibu au ikawa ni mustahabu kulingana na mazingira yaliyokuwa mbele yako. Wasilahan ma ni ile hukumu ambayo la yataallaqu bihi amrun, haifungamani na hukumu hii ya mubah. Amrun manake ni jambo ambalo halikuamrishwa, wala nahyun, wala halifungamani na katazo. Lidhatihi, ay lidhati hadha almubah, kwa kama yenyewe, yani mubaha kama ilivyo linafsihi, haifungamani na amri wala nahai. Kwa hiyo ukifanya sio kwamba unafanya kuwa ni amri, wala ukiacha sio kwamba unaacha kwa kuwa umekatazwa. Yenyewe kama yenyewe inaonyesha hivyo, haifungamani na amri wala katazo. Ama alivyosema lidhati, kwa maana nafsi binafsi, kuiangalia mubaha kama ilivyo yenyewe haifungamani na amri wala nahai. Lakini inawezekana ikiwa ukawa unaifanya sio lidhatihi, liamrin akhar. Mfano, wewe unataka kwenda sehemu unawapata elimu, mfano Boraska au Mahadi Imamu Shafii. Kwa kile kitendo cha kutumia baskeli ile mubah lidhatihi, lile ni halali kuitumia au usifanyaje, usitumie, kwa sababu hakuna amri ya kuwa tumieni baskeli mkienda chuoni, kuwa ni amri, wala msitumie baskeli, hakuna katazo wala amri. Ama hiki ambacho unachokiendea kwenda kutafuta alilmu shar'i kupitia sababu hii mubaha inageuka, imma inaangaliwa unachokwenda kutafuta ni mustahabun au ni faradhi. Kama ni faradhi, hii mubaha inageuka kuwa nini? Kuwa faradhi, kwa kuwa inakupelekea kufikia jambo ambalo ni la faradhi. Mfano mwingine ni wakati labda wa mchana wa Ramadhani, mwenyewe umechoka huko taabani, ukaamua ujimwagie maji ya baridi kidogo uchangamke. Nia ikiwa upate nguvu za kumaliza ibada yako ya funga vizuri, basi mubaha hii inageuka inakuwa ni wajibu, Kwa kuwa lengo lako wataka ukamilishe jambo la nini? La wajibu. Ama yenyewe kama yenyewe haifungamani na nini? Na amri wala nahi, labda ikiwa kuna kinachopelekea kufanya mubaha hii. Hiyo ndio maana ya lidhati. Akatoa mfano kalakli fi Ramadhana laila, kama kula ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani usiku ni jambo halali. Kwa nini? Manake una khiari, unaamua ule sawa, usile sawa, kwa kuwa ni wakati ambao ni halali kula na kunywa. Lakini kitendo cha kuwa unakula daku kwa lengo la kufunga kesho, hii mubaha ya kula inageuka inakuwa ni wajibu, kwa kuwa wataka utekeleze nini? Utekeleze jambo la wajibu. Kwa hiyo inakuwa ni amri, na mubaha inakuwa ni amri kuitekeleza, kwa kuwa bila kuitekeleza utafunga vizuri, utapata utulivu katika funga yako. Kwa hiyo hii mubaha kwa kuwa ni kwa sababu ya kutekeleza amri, nayo inakuwa amri. Hiyo ndiyo mubaha. Fakharaja biqaulina, imetoka kwa kauli yetu, ma la yataallaqu bihi amrun. Mubaha ni ile hukumu ambayo haifungamani kwayo, yani kwa hukumu hiyo ya mubaha, amrun haifungamani na amri, kwa maana haikuamrishwa. Itatoka nini? Alwajib walmandub. Kwa kuwa wajib ni maamuru na mandub pia ni maamuru, lakini si kwa njia ya lazima. Kwa hivyo itatolewa katika sura nini ya mubaha, kwa kuwa hii inafungamana nini na amru. Wa kharaja biqaulina, itatoka kwa kauli yetu, ala nahyun almuharramu walmakruh. Muharram na makruh vitatoka katika hii taarifu, kwa kuwa muharram ni manhiyun na makruh pia ni manhiyun. Wa kharaja biqaulina, itatoka kwa kauli yetu, lidhatihi ma law ta'allaqa bihi amrun likaunihi wasilatan lima'murin bihi au nahyin likaunihi, naam, ma law ta'allaqa bihi amrun likaunihi wasilatan lima'murin bihi au nahyun likaunihi wasilatan limanhiyin anhu. Neno hili lidhatihi nasema itatoka kitu gani? Ma lau ta'allaqa bihi amru, ile tukio ambalo imefungamana amri, lau itafungamana amri, kwa maana ikawa ni jambo ambalo asili yake hilo jambo ni amri. Kwa hiyo mubaha itakuwa nini? Itakuwa ni amri, kwa kuwa ni wasila kuendea nini? Amri. Rudia tena nukta. Lidhati itatoka nini? Ma lau, ma hukumu ambayo, tukio ambalo lau taallaka bihi amru, lau tukio hilo litafungamana na amri. Kwa nini? Likaunihi wasilatan limaamuri bihi, kwa kuwa kwake tukio hilo ni wasila ya kuendea ambalo ni maamuru bihi. Hiyo wasila ni mubah, lakini itakuwa nini? Itakuwa ni amri nayo kuweza kufikia jambo ambalo ni maamuru bihi. Au nahayun, jambo ambalo limefungamana na katazo, likaunihi, kwa kuwa hii mubaha itakuwa inakatazwa kwa kuwa kwake wasilatan limanhiyin anhu, ni njia ya kuendea ambacho kimefanyaje, kimekatazwa. Kwa ikiwa unatumia usafiri wako kwenda kumuita mwanamke ili azini na mtu fulani, kwa kuwa utakatiwa posho, utakachokitumia uliendea hili, ikiwa ni gari, ikiwa ni baiskeli, pikipiki, miguu yako, basi hili tukio lote limeharamisha. Hii baiskeli ni haramu kwa kuwa inaendea jambo ambalo limekatazwa. Hii miguu utakayoitumia ni haramu kuitumia kuendea jambo hilo, kwa kuwa unakwenda kufanya mipango ili aziniwe mtu upate nini? Upate posho. Kwa hiyo hizi wasila zote ni manhiyun, kwa kuwa zinakupelekea kufanya kitu cha nini? Cha haramu. Fa inna lahu hukma ma kana wasilatan lahu min ma'murin. Kwa hiyo hii mubah lahu hukmun, Itakuwa ina hukumu makana kile ambacho wasilatan lahu, ni njia ya kukifikia hicho, min maamuri, miongoni mwa ambacho kimeamrishwa, au manhiyin, au ambacho kimefanyaje, kimekatazwa. Wala yukhrijuhu dhalika an kaunihi mubahan fil asl, wala halilitoi hili la kuwa ni haram au ni maamuru, kwa kuwa asili yake ilikuwa ni nini? Ni mubaha. Itabakia kuwa ni mubaha, lakini ikiwa mubaha hii unaitumia kuendea maamuru bihi au kuendea manhiyun anhu, basi wasila hii ima iwe ni haram au iwe nini, ni wajibu, kulingana na nini, na hicho ambacho unakiendea. Lakini ile hukumu ya umubaha itaendelea kubakia kama haifanywi kwa malengo haya mawili, ima almaamuru au almanhi. Walmubahu ma dama ala wasfi alibaha fa innahu la yatarattabu alayhi thawabun wala iqabun. Walmubah, na hii mubah tunazungumzia, maadama ala wasfi alibaha, muda wa kuwa iko juu ya sifa ya ibaha, ule uhalali, fa innahu ay fa inna al-amra wa sha'na la yatarattabu alayhi thawabun wala iqabun, haipangiki juu ya mubaha hii thawabu wala iqabu, kwa kuwa ni mubaha. Kwa kuwa ni nini? Kwa maana yake najimwagia maji, sina nia ya kupata nguvu ya kupata uchangamfu, ni fanya ibada ya funga vizuri, wewe ni kama jambo la ada tu, basi upate thawabu wala upate dhambi. Lakini ukiwa nia yako ni kupata nashati ya kiibada, unapata nini? Thawabu, kwa kuwa nia yako ni uimarishe nini? Ibada yako ya funga. Yusamma halalan wa jaiza. Hii mubaha pia inaitwa halal, inaitwa jaiza. Namba moja huko chini katika nukta ala an kaunihi mubahan fi al-asl. Qala al-allamatu as-Sa'di rahimahullahu ta'ala fi risalatin latifa safha ya 54 hadi 56, asema wa amma al-mubahatu fa inna ash-shari'a abahaha wa adhina fiha. Mambo ya mubahati yote ya halali yote yale ambayo ni jaiz yote, fa inna shari'a, haikamweka sheria, abahaha, amehalalisha, wa adhina fiha, na akayatolea idhini na ruksa kwamba hayo ni ruksa, fanyeni. Waqad yatawassalu biha ila alkhairi fatulhaqu bilma'murati. Waqad yatawassalu bihi ila alkhairi, na inaweza ikaendewa biha kwa hizi mubahati ila alkhairi, kuiendea nini? Khairi. Pia inaweza kusema waqad yutawassalu biha ila alkhairi, ili alkhairi wa naibu alfa'il wa nani? Yutawassalu. Waqad yutawassalu biha ila alkhairi, na inawezekana ikafikiwa kwa mubahati hizo kuifikia nini? Khairi. Wataka kuifuatia khairi fulani, durusi kama hivyo, au jambo la kibiashara au jingine lolote la khairi, ikiwa inaweza ikafikisha kwenye khairi, fatulhaqu bil ma'murati, kwa mubahati hizi zitaunganisha na hukumu ya nini? Ya maamurati. Na pia wakad yutawasalu biha ila sharri, hapa ameonyesha utawassalu wa ila sharri fatulhaqu bil manhiyati. Mubahatu hizi inaweza ikafikisha kwa kupitia hizo mubaha ila sharri, kwa itaunganisha na nini? Na al manhiyat, yaliyofanyaje, yaliyokatazwa. Kwa hiyo mubaha hii itakuwa ni haramu wakati huo kwa kwenda kuelekea katika nini? Katika shari. Fahadha aslun kabir, sema hiyo ndio msingi mkubwa. Anna alwasail, msingi anaoleta sema anna alwasaila laha ahkamu almaqasidi, kwamba wasail jamu ya wasila, jambo ambalo la kufikia sehemu fulani, basi napewa hukumu za makusudio. Wasila yoyote ambayo unaitumia basi itapewa hukumu kulingana na kile ambacho unachotaka kukifikia. Kwa kusudia uende pale, lakini unatumia kifaa gani? Kama itakuwa unachokiendea ni maamurat, wasila itakuwa nini? Ni maamur. Kama ni manhiyat itakuwa ni manhiyat. Ndio maana ya Anna wasaila laha ahkamu almaqasid. Wa bihi na'lam anna ma la yatimu alwajibu bihi fahuwa wajibu. Pia tunatambua kaida nyingine kupitia anna alwasaila la ahkamu almaqasid, anna ma la yatimu alwajib, kwamba lile jambo ambalo hautimii wajibu illa bihi, isipokuwa kwa jambo hilo, fahuwa wajibu. Hapo kuna illa imepomoka kwangu, sijui kwenu iko vipi. Anna ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajibu, ile njia, tukio ambalo, jambo ambalo hautimii wajibu isipokuwa kupitia jambo hilo, basi jambo hilo pia ni nini? Ni wajibu. Wama la yatimu almasnunu illa bihi fahuwa masnun, na jambo ambalo sunna, jambo la sunna haliwezi kutimia isipokuwa kupitia jambo hilo, basi pia hilo nini? Ni masnunu, jambo pia ni sunna. Kwa kama wataka uifikie sunna ya kula daku, lazima utafute maziwa yalipo au maji, basi haya maziwa yana hukumu ya nini? Ya sunna pia. Na pia wataka upate nguvu kufunga Ramadhani ambayo ni wajibu, basi hii daku pia ni nini? Ni wajibu. Kwa hiyo nageuka kulingana na nini? Kile ambacho unachokiendea na hukumu yake. Wama yatawaqafu alharamu alayhi fahuwa haramu, na kile ambacho haramu inasimama juu yake, yani kwa maana ili jambo hilo liharamishwe, basi hata wasila ambayo inapatikana kwenye ni jambo ni haramu. Tutoa mfano wa kuwa zinaa ni haramu asili yake. Sasa ikiwa unatumia wasila kuiendea hiyo zinaa, hii wasila pia ni nini? Ni haramu. Sasa ili isipatikane hiyo haramu ya zinaa, hii wasila fanyaje? Isitumike. Ndio maana nasema wama yatawaqafu alharamu alayhi fahuwa haramu, ile jambo ambalo haramu yasimama kwa kupitia jambo hilo ifanyike hiyo haramu, basi pia jambo hilo nini? Ni haramu. Wasailu makruhi makruha, na zile njia za kuendea makuruhu ambayo tumeambiwa moja katika hizo ni kutoa kwa mkono wa kushoto, kupokea kwa mkono wa kushoto. Kama wasila unaitumia, watumia fimbo au mkono wenyewe, basi wasila hii kutumia kumpa mwenzako kitu cha kwa mkono huu au kupokea kwa kushoto, basi hii wasila ambayo ni mkono wako pia unaitumia ni makuruhu. Kwa hiyo kaida imebeba ujumbe wa sample hiyo. Intaha. Yusamma halalan wa jaiza. Namba mbili asema qala Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala tustafadu al-ibahatu min al-idhni bitakhyiri. Anatueleza matamko ambayo tukiyakuta na kuyaona tutajua kwamba hili ni mubah ambayo limezungumzwa mbele yake, kama tulivyoona upande wa maamurat na manhiyat. Tustafadu al-ibahatu min al-idhni bitakhyir, ikiwa kuna idhni ya kukhiarishwa kwamba kuna khiari ima kufanya au kuacha, tayari hii ni dalili ya nini? Ya ibaha. Wal amru ba'da al-hadari, ikaja amri lakini kabla ya hapo ilikuwa jambo limehadharishwa, kama kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa idha halaltum fastadu. Kwa kuwa kabla ya atahallulu alawwal, kana kuna tahallul alawwal na athani. Ikiwa ni mtu amekusudia kufanya ibada ya hija na umra, ataanza na umra, labda amekwenda zake Makkatul Mukarrama mwezi mosi Dhulhijja, akanuilia umra wake, kama ni Juhfa, kama ameshikia Madina, au Dhulhulaifa, au ambapo amenuia hija, kama ni Jidda kwa wale watu wanaotoka maeneo mbalimbali. Kisha alipofika pale Makka akafanya tawafu ya qudum, akafanya sa'i baina Safa wal Marwa, akaenda zake kunyoa au kupunguza. Kwa kuwa Kama anachanganya hija na umra, itabidi apunguze ili kwenye hija afanyaje? Anyoe. Sasa akishafanya vile, kwa sababu ni matendo yake ni machache, atavua nini? Zile nguo zake za umra. Wanasema asatoa katika tahallulul awwal, kisha ikifikia mwezi 8 Dhulhijja anavalia ihramu zake kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya hija. Sasa ushavaa tendo zao wapi? Mina kulala Mina, asubuhi ni Arafa, jioni Muzdalifa, kesho anaamkia Mina tena tarehe 10. Sasa huyu anahalalishiwa ambaye ashafanya baada ya hija, ashafanya ashamaliza, kuna mambo alikuwa anaharamishiwa, kuwinda na vingine vingi. Sasa akishavua vazi lake la ihram, kwa kuwa ashamaliza hija, ashakuwa halali. Kwa kuwa ashakuwa halali, yale yaliyokuwa ni haramu kwake yeye yanakuwa ni nini? Ni halali. Fa idha halaltu fastadu. Imekuja amri baada ya kuwa ni almahdhur katika nini? Mamnuu. Hiyo ni moja katika nini? Dalili au sura inaonyesha nini? Alibaha, kuwa jambo limekatazwa, lakini kabla hapo limehalalishwa kisha likakatazwa. Kwanza limekatazwa kisha likafanyaje? Likaamrishwa. Hii ni ishara ya nini? Ya ibaha. Fa idha halaltum fastadu, maana yake kabla hapo ilikuwa ni mahadhurun, kuvua, kuposa, kupeleka posa, kufanya mambo mengi ambayo ni mahadhuratul haji. Kwa hapa akishamaliza anahalalishiwa. Kwa hiyo hii ni mubaha. Ishara ya nini? Kwa utaangalia nini? Kabla hapo ilikuwa imeharamishwa, kila ikahalalishwa. Hii ni ishara ya al-ibaha. Wa nafyu aljanah walharaj, hiya la junaha la haraj. Matamko haya ukiyakuta katika sheria yamekuja ikiwa inakanushwa uzito na dhambi katika jambo fulani, basi maana yake jambo hili ni halali. Wa nafyu aljanah walharaj walithmi walmuakhadha, kule kuadhibiwa, kwamba hakuna kuteswa na kuadhibiwa katika hili, jua kwamba jambo hili ni nini? Jambo hili ni halali. Pia walikhbaru biannahu ma'fuun anhu, na ikatoka habari, maelezo kwamba jambo hili ma'fuun anhu, limesamehewa, hili Allah amelisamehe, manake ni halali kulifanya wakati huo. Wa bil iqrari ala fi'lihi zaman alwahyi, na pia kule kukiri kutendwa kwake jambo hilo wakati wa wahai, kwamba wakati wa wahai ilikuwa lafanyika hili, manake wakati wa Mtume alayhi salatu wassalam ilikuwa linafanyika, manake hata sasa hivi ilikuwa ni nini? Ni halali kufanyika, kuwa wakati wa kushuka wahai halijakatazwa, ule uhalali wake uliokuwa wakati ule tufanyaje, ulikuwa ni wenye kuendelea mpaka wakati uliokuwa nao. Hii ni moja katika nini? Dalili za kuonyesha al-ibaha. Wa bil inkari ala man harrama shay'a, pia kufanyiwa inkar, kule kuonekana kuchukiwa mtu ambaye anaharamisha kitu. Yaani maana yake ikaja nasi ya kuwa anayeharamisha kitu fulani, basi sheria inamfanyia inkari, inaonyesha chukizo juu yake, ishara kwamba hicho ambacho kaambiwa usikiharamishe ni nini? Ni halali, ni mubaha. Kwa Qur'an nafikiri mkipita vizuri kwa utulivu mtapata majibu ya haya tunazungumzia. Kwa hii kweli inakatazwa kwa anayeharamisha jambo fulani, jambo fulani. Kama yakatazwa kwamba kuharamisha jambo fulani haifai, maana yake asili yake ni nini? Jambo hilo ni halali. Wal ikhbaru annahu khuliqa lana kadha au khalaqa lana kadha, kama ilivyo kwenye Qur'ani, khalaqa lakum, amewaombea nyinyi kadha na kadha na kadha, ishara kwamba hivyo ni nini? Ni halali, vyote ni mubahat. Waja'alahu lana, na amekijalia kitu hiki kwa ajili yetu. Wamtinanahu alaina bihi, na pia kile kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala katuneemesha Juu yetu kitu hicho ni katika nini? Vitu ambavyo ni mubah, kwamba Allah amewaneemesha kula manna wasalwa, si vitu gani vitu gani, hivyo ni ishara ya nini? Imtinanun min Allah azza wa jalla alaina, huwa ni moja katika vitu ambavyo Allah katuneemesha juu yetu tuvitumie, maana yake nini? Ni mubah. Nahu dhalika, na mfano wa hayo. Rejea Albadai'u, kitabu hicho, ukurasa wa mjalidi wa 4, ukurasa wa 4. Hii ni maelezo mafupi yanayohusiana na mubah inasaidiwa kwa njia zipi, kwa njia hizi ambazo zimebainishwa katika kipengele hiki na nyingine nyingi ambazo ukirudi kwenye kitabu hiki nafikiri utakuta maalumati zaidi na zaidi kwa ajili ya kuongezea maarifa. Nukta nyingine ni alahkamu alwadhi'iyya. Tumesema hukumu za mafungu mawili, ahkamu taklifia na ahkamu alwadhi'iyya. Ahkamu taklifia ni hizi alwajib, almandub, almubah, almuharram na almakruh. Hizi ni taklifia, kwa maana zinamlazimu nani? Almukallaf, kwa maana albaligh alaqil, ima aziache au azitekeleze na kuzifanyia kazi. Ama ahkamu alwadhi'iyya nasema ni hukumu ambazo zimewekwa kwa kulihukumu jambo ambalo linafanyika mbele. Ya kitendo cha kuwa unasimamisha swala mwanzo mwisho, umewekewa hukumu ambayo inaisoma, inapiga tochi ile amali yako unayoifanya mwanzo mwisho. Ikionekana uliyofanya yote na kwenda kama ilivyofundishwa, basi nakuja hadhi ibada sahiha, au kama ameenda kinyume ni batila au fasida. Sasa hizi ni ahkamu alwadhi'iyya zimewekwa kuweza kuhukumu haya matukio ambayo anafanya nani? Almukallaf, ikiwa ni funga na mengine mengi. Alahkamu alwadhi'iyya ma wada'ahu ash-shari'u, ni zile hukumu ambazo ameziweka mweka sheria, min amaratin ay min isharatin wa alamatin, miongoni mwa ishara na alama, lithubuti au intifai, alama za kuthibiti jambo kuwa hili limethibiti kwa maana limesihi au limebatilika, limekanushwa, au nufudhi, au kule kulipitisha. Kuna thubuti kwamba limethibiti kwa dalili hii, kwa ishara hizi, au intifai, au kukanushwa kwamba hili halifanyiki, halijakubalika, au nufudhi, au kulipitisha, au ilghai, na kulibatilisha. Ni hukumu zimewekwa kwa ajili ya hilo tu basi. Namba tatu asema alhukmu alwadhi'i huwa khitabu Allah ta'ala almutaalliqu bija'ali ash-shay'i sababan li shay'in akhar au shartan au mani'a. Wasummiya bidhalika lianna ash-shar'a wada'a umuran summiyat asbaban wa shurutan wa mawani'a yu'rafu 'inda wujudiha al-hukmu ash-shar'i nafyan au ithbata. Sheikh asema al-hukmu al-wad'i huwa khitabu Allah ta'ala, ni khitab ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Qur'an na nini na Sunna, kama tulivyoona kule mwanzo. Ni agizo la Allah mtukufu, agizo hilo almutaalliqu ambalo linafungamana bija'ali shay'i, ukijalia kitu, ukifanya kitu, sababan li shay'in akhar, sababu ya kupatikana kitu chingine, au shartan, au ni sharti ya kusiba kitu fulani, au mani'an, au ni mani, kizuizi kupatikana hicho kitu fulani hakitopatikana. Hiyo ni katika nini? Amaratu ahkamu alwadhi'iyya ambazo zimewekwa kwa malengo haya. Ukisema huyu anazuiliwa kurithi, manake ana mawani ambazo zinafanya sifanyaje. Kwa hiyo anaangaliwa, je, huyu ni mukallafu kweli, ashafikia balighul aqil, lakini kuna vitu vya mzia asiwezi kurithi. Kwa nini? Huyu ni murtadi, au huyu ndiye aliyeua huyu, kwa kuwa kamua babake amrithi, atazuiliwa, ana mani huyu. Huyu ni aliyekufa ni Muislamu, aliacha ni kafiri, kwa kuwa ana kizuizi cha ukafiri hatamrithi nani huyu. Hizi mawani hizi ni katika alamatu Au amaratu ambazo zimewekwa kuthibitisha jambo au kulikanusha au kupitisha au kulibatilisha, na mfano hizi sharti na mengineyo. Ndio maana kutuwekea pia kuna sababu al-irthi, sababu za kurithi ni zipi? Ili hawezi kurithi sababu ni kadhaa kadha kadha, nasaba labda au wala au ndoa. Sharti za kurithi ni zipi? Nawekewa. Kwa kupatikana vitu hivi ni alama au amarati za kuweza kulifanya jambo lithibiti au likanushike au lipite au lifanyiwe ilgha na mfano hivi. Wasumia lidhalika au bidhalika, imeitwa kwa sura hii hukmu alwad'i lianna sharta, kwa kuwa lianna shar'a, kwa kuwa sheria wadaa umuran, imeweka mambo sumiyat asbaban, mambo hayo yameitwa nini? Asbaban wa shurutan wa mawani'a. Yu'rafu inda wujudiha alhukm, hujulikana wakati wa kupatikana kwake hizi shurutu, mawani, asbab, hujulikana hukmu ash-shar'iyya. Na katika hukumu shar'iyyu nafyan au ithbata, kuthibiti kwa hukumu au kutothibiti kwa hukumu, yani kukanushwa kwa hukumu au kuthibiti kwake. Hii ndio ahkamu alwad'iyya. Wa minha, miongoni mwazo as-sihha wal-fasadu was-sababu wash-shartu wal-mani'u. Miongoni mwa ahkamu alwad'iyya ni as-sihha, kule kusihi kwa jambo, walfasadu, na kufisidika kwa jambo, wasababu, sababu, washartu walmani'u. Ni katika nini? Ahkamu alwad'iyya. Ukisema hadha al-aqd sahihun, na tunaangalia mpaka imepitishwa kuwa ni sahihi, limethibiti, kuna vitu gani ambavyo vimepatikana? Patikana walii, patikana muoaji, muolewaji. Baada ya kupatikana hawa watajua na walii ndio kasimamia hili mwenyewe au kwa wakala, asema ndoa hii ni sahihi. Kwa ni tochi inamulika, tochi kubwa, naangalia mnayafanya nini katika akidi yenu, alafu inapitishwa au kutopitishwa. Hiyo ndio asiha na mfano wa hizo. Namba 4 asema, nimeelezwa hapa kwenye mabano, naona wasababu washartu walmani, minha asihatu walfasadu, kisha kuna mabano akaingiza wasabab washartu walmani. Hivi anasema, anatoa taaliki, anasema ma baina almaqufaini ziyadatun min nuskhati ash-sharhi lishaykhi, yani hizi kausaini iliyokuwa katikati ni ziada ya shekhe ambayo inapatikana katika nini? Katika sharhi. Kaongeza ongeza maana yake vitu vyake vya ziada kuelezea hiki ambacho imam nini hizi mawani nini amaratu na isharat. Ma baina al-ma'kufaini ziyadatun min nuskhati ash-sharhi lishaykhi. Kwa hiyo shekhe wetu huyu mwenye kitabu chake sio mualliq aliyepata taaliq, shekhe katika sherehe zake pia kaviingiza ingiza kwa kana katika mabano, viingiza katika mabano wenye kuwa miongoni mwa ahkamu alwadhiya, miongoni mwazo nini? Ni asbab, ashartu na almani'u, sio asiha wa alfasadi peke yake, na nyingine nyingi ambazo zitakusaidia kuyaweza kuyaendea mambo haya. Fasahihu lughatan, anachambua sahihi ya siha. Fasahihu lughatan as-salimu min al-marad, ni kilichosalimika kutokana na maradhi. Hata pia wewe ukiwa ni sahihi, maana yake huna maradhi, uko vizuri. Wasilahan ma tarattabat atharu fi'lihi alayhi ibadatan kana au aqda. Wasilahan ma tarattabat atharu fi'lihi, kile ambacho zinapangika, ma tarattabat, zinapangika na kupatikana atharu fi'lihi, athari za tendo lake. Manake tendo ambalo limefanywa, yale matokeo ya tendo lako hili ndio nini? Ndio asiha. Matokeo ni yapi? Nimefanya muamala wa kibiashara, Mfano kuna almushtari na albai'u. Sasa baada pale mkapeana, alichukua pesa akachukua na kitu akachukua, mkafarikiana. Athari inayopatikana kwa muamala huu mliofanya ndio nini? Ndio asiha. Kwa kuwa mmeuziana na baada ya kuuziana mkatengeza masharti yote mpaka mkafarikiana katika ile majlis ya aqdi, tayari naambiwa biashara hii ni sahihi. Kwa ni matunda ambayo yanapatikana kupitia nini? Hiki ambacho kimefanyika, ima ikiwa ni ibada au nini, au ni aqdi miongoni mwa uqudi atijara na mengineyo. Wasilahan ma tarattabat atharu fi'li, ni kile ambacho imepangika athari, imepatikana athari ya tendo lake, kuna tendo mmelifanya. Sasa yale matunda yake, ile athari ile, baada ya kufanya kimetokea kitu gani? Yale matokeo ndio nini? Ndio imma siha kulingana na kusihi kwa hiyo tukio au kubatilika kwake. Ibadatan kana au aqda, ikiwa ni ibada ndio iliyofanyika au ni aqd min uqudi, basi yale matokeo mazuri athari yake itakayotokea, nasema hii ndio as-sahih, ibada ni sahiha au hii aqdi ni sahihun. Wasahihu min al-ibadat ma bari'at bihi dhimmatu wa saqata bihi talabu. Sheikh asema upande wa ibada ili ihukumiwe kuwa ibada hii imesihi, tutaangalia vitu gani? Fasahihu min alibadati, kilichosihi miongoni mwa ibada ikiwa ni swala au zaka, hija, funga, ma bari'at bihi dhimma wa saqata bihi at-talab. Ili tujue kwamba ibada ya mja huyu imesihi, ipatikane kutakasika na dhima, manake huna jukumu tena baada ya kumaliza ibada yako. Umeswali ya dhuhuri yako mwanzo mwisho, tukaona ulivyoanza mpaka umemaliza, hakuna kilichopelekea kubatilika kwake, udhu haujachanguka, kukuvunja swala yako mpaka umemaliza, tukasema huyu mukallaf kaondoka na nini? Na dhima, kwa kuwa ibada yake kaianza mwanzo mpaka mwisho. Lakini umeanza ibada yako katikati ukatoka na upepo, ukaenda kufanyaje? Kutawadha. Manake hii ibada uliyoanza nayo bado dhima unayo, manake haijasihi. Ukatawadha urudi ufanyaje? Uendelee na swala, au kwa kauli nyingine uanze upya. Kuna kauli mbili, kuwa anayetoka na upepo akaenda kutawadha hakusema na mtu yoyote, je, akija aunge alipoishia au aanze upya? Kauli ya kwanza kuwa kwa kuwa hajazungumza na yoyote, kama ameshapata rakaa zake mbili, akija anamalizia ngapi? Mbili zimebakia. Mimi nasema kwa kile kitendo cha kutoka katika daira ya swala kuenda huko, hata kama hajasema na mtu, basi aanze upya. Masala khilafia, turudi kwenye usul fiqh, kwamba ili uambiwe ibada umetakasika, huna dhima tena, ile ibada ambayo baada ya kumaliza ikaonekana hakuna kasoro iliyotokea ya kuifanya ibada yako ibatilike, tunasema hii imesihi. Ndio sema mabari bihi dhimmatu ni ile ambayo kutakasika kwa jambo hilo, kwa ibada hiyo, dhima, yani mtu inamuondokea dhima na jukumu tena, hana jukumu. Wasakata bihi talabu, kule kutakiwa tena kumepomoka. Yani adhuhuri yako ishasihi, wasubiri alasiri tena. Sasa masala ya itajuaje, tuna amaratu na isharatu tumepewa, si ndio, za kusihi. Ama ya ndani ya sayo namwachia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ile dhahiri, angalia zile alama zako, nimeingia mimi nina udhu kamili, Fatiha nimesoma, nimerukuu, kila kitu nimefanya mpaka nimetoa salamu, mimi sina dhima tena ibada ya dhuhuri, ishamalizana nayo, sababu shapewa alama. Na pia Kwamba hutotakiwa tena, sakata bihi atalab, utaambiwa rudia adhuhuri hiyo. Ikifikia rudia hiyo adhuhuri, maana yake juma bado ulikuwa nayo na haijasihi ibada, lazima uanze upya. Kwa ni alama za nini? Za kujua kusihi kwa ibada, upande wa kiibada. Sheikh asema qala Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, as-sahihu min al-ibadati ma atabarahu ash-shari'u wa qabilahu. Nakusaidia sasa kwa kurahisisha mazungumzo yale. Ni ile miongoni mwa ibada ile ambayo sheria imeizingatia kwamba hapa wamefikia mahala pazuri na sheria wa kabila ikaikubali. Hiyo ndio nini? As-sahihu min al-ibadat. Wa hadha la yu'lamu illa biikhbarihi an sihhatihi au bimuwafaqatiha amrahu, fasahihu ma shahida lahu bisihha au ma shahida lahu bisihha au ulima annahu wafaqa amrahu. Anasema hivi, wa hadha la yu'lamu, na hili la kuwa sheria imelizingatia na kulikubali halijulikani illa biikhbarihi an sihhatihi, mpaka sheria ieleze juu ya kusihi kwa nini kwa hili jambo. Itaeleza vipi? Kwa kutumia amarati na isharati, an sihhatihi au muwafaqatiha amrahu. Hii ibada iafikiane na amri ya nini? Ya mweka sheria. Hii ibada ambayo umeifanya ikawa umeifanya kwa mujibu wa sheria ilivyofanyaje, ilivyoamrisha, tutasema tayari hii sheria imefanyaje, imeizingatia. Fasahihu ma shuhida lahu bisiha, sahihi ni ile ambayo imeshuhudiliwa kwa usihi, au ulima annahu wafaqa amra, au imejulikana kuwa imeafikiana amri ya nini? Ya sheria. Manake kama ilivyoamrishwa iswaliwe hii swala, umeswali kama ilivyo mpaka mwisho, manake umefuata amri ya nini? Nasema hii ibada ni sahiha kwa kuwa umeanza mwanzo mwisho wa amri ya nini? Sheria ilivyokuamrisha kuitekeleza ibada hii. Au kana mumathilan lima shuhida lahu bisiha fayakunu hukmu al-mithli mithlahu tuadhina wala.